Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Wema Isaac Sepetu. Wema Sepetu bana ameweza kushambuliwa na watu kwenye peji ya Instagram baada ya kuwa ameposti ratiba ya mikeka ya leo ambayo inapatikana kwenye Wasafi Bet. Sasa watu wakajiuliza kwamba sasa Wema Sepetu, siku ya event wewe haukutajwa wala haukuwepo. Je, umeamua kusapoti kutoka moyoni kwamba ni msapoti aliyekuwa mpenzi wangu kwa sababu amefungua kampuni mpya ya kubetisha, ni msapoti tu, au umepewa pesa na Mondi upost na wewe? Kwa sababu sasa hivi tunaona wanaposti sana ni wale watu ambao wapo karibu na Mondi. Kwa mfano Mwijaku yeye ni sehemu yake ya kazi, ni influencer by the way, aliweza kuchaguliwa na kina Isazam wanaposti, kina Aristotle wanaposti kwa sababu ni ma-influencer. Lakini Wema Sepetu wewe umeposti kama nani? Au unapost kama mpenzi, au unapost kama namsupport aliyekuwa mpenzi wangu, au umepewa pesa upromoti hiyo kazi ya Mondi? Nini hasa kinachoendelea? Lakini mimi naona sio mbaya kwa sababu wewe hata kusupport, kwa sababu unajua ni kampuni changa, alafu ni ya Mtanzania mwenzetu. Mara nyingi kuna mtu anasema kwamba ni kampuni ambayo ni ya mweusi mwenzetu, kwa sababu makampuni mengi ya Kitanzania yaliyoko hapa Tanzania ni yanamilikiwa na watu weupe. Kwa hiyo Mondi kajichanga changa kafanya si kaingia ubia na watu wengine tu kama vile hatufahamu, lakini kiundani zaidi mara nyingi wanasema kwa sababu kuna watu wa Kenya ambao wanahusika pia na Mondi pia, kwa hiyo wamejichanga wakaamua kutengeneza Wasafi Bet mpaka sasa hivi imefikia hapa. Kwa hiyo Wema Sepetu kusupport, watu wanasema kwamba anajipendekeza, wengine wanasema kwamba oh, amelipwa pesa, hali ni ngumu, ameomba pesa kwa Mondi aweze kuposti hii Wasafi Bet. Kaposti mechi za leo by the way. Leo unajua leo kuma ligi inaendelea kama kawaida sehemu tofauti duniani kote huko tarehe 14 Disemba. Ameposti na akasema kwamba Man City, Bayern Munich, Man City, Bayern, Aston Villa, Levante zinaingia dimbani leo. Ni upi ubashiri wako leo? Cheza hapa pale kwa wasafibet.co.tz. Pakua app uweze kubeti kwa urahisi. Ni Wema Isaac Sepetu anasema kwamba lakini hauruhusiwi kucheza chini ya miaka 18. Hauruhusiwi kucheza kamari hii ukiwa na miaka chini ya miaka 18. Huyu akaja kusema kwamba aisee, mtume ubalozi umeukosa, tuseme unalipwa na mabango ya betting, sio? Wasema beti ya Wasafi jamani, dada naye ameamua kusupport jamani. Wasema du aisee, mpaka na wewe umepata mkate kwa Chibu. Kweli Chibu ni maji, usipoyanywa utayaoga. Wema Sepetu na wewe umepata kaajira ka muda mfupi. Kaajira kama sio kwamba ipo hivyo jamani. Wema Sepetu naye ndo hivyo, ameamua aingie kwa sio poa jamani. Kwamba kumbe na wewe unajua kubeti siku hizi, au unataka kutujaza tuliwe tu hela zetu jamani. Ila Mondi anatumia mpaka wanawake zake wanataka tu kutufilisi. Yaani Wema naona anaanza kuposti mambo ya mikeka kabisa kutushawishi tuweze kubeti, sio? Aisee, huyu jamaa ana mpango na hela zetu maskini. Anataka tufilisike kabisa, yani huu mwaka tusipate hata hela ya kula. Wanasema da, huyu Diamond ni hatari, anasemwa zaidi kwa ubaya, sijajua akiundani ni upi, ila hii ni ya kusaidia vijana, naona ni sehemu ya kuwezesha watu mbalimbali kiajira. Sawa, inaweza ikawa sio yake, maana watu wengi wapo kimya kama hawaoni, kumbe wanahangaika kujua nani mwekezaji. Tanzania tunajiferisha sana kwa chuki, ubinafsi na roho mbaya. Tuishi sawa tu jamani, kwa upendo na kwa upendo pia. Mengine tumwachie shetani mwenyewe sio Mungu, tumwachie kila kitu. Okay, sasa kwamba mbona hatujatoa mikeka jamani? Wema Sepetu nawe kumbe una betigi au una promote kazi ya Sadala, muendelee kutufilisi. Lakini hapo unajua kubeti sio kwamba wote wanabeti. Au by the way kubeti ulazimishi, ushikii bastola, ushikii panga, beti hapa fanye kile hapo. By the way ile ni win-win situation. Unaweza ukaingia ukaliwa akawa ameshinda Diamond. Ukaingia umeweka shilingi 500 unampiga Diamond 50,000. Maana yake 500 yako umepata imekuwa ni mara 100 sasa ile ya pesa ambayo umestack umeweka. Kwa hiyo unaweza ukashinda ukamfilisi Diamond. Ndio maana Mwijaku ukiangalia hapa anavyokuwa na posti, anakuwa anasema kwamba jamani, kikubwa cha kufanya hapa, ingieni mbeti, wekeni hela ndefu tumfilisi Mwambino. Maana yake Mwijaku anakuwa anasema kwamba tukimpiga hela sana Diamond atafilisika. Ndio hivyo, lakini pia kadri unavyozidi kuweka pesa nyingi, kuna kula kuna kuliwa. Kwa hiyo yote yanawezekana. Wasa kwamba sasa Mimi nataka nitembelee upepo wa dada Wema Sepetu. Karata yangu nitaitupa wapi? Wema Sepetu kaniambia Bayern, Levante watashinda. Wanasema kwamba madam, ise kumbe na wewe upo kwenye kamari. Karibu sana kwenye familia kubwa ya kamari. Naona sasa hivi umeamua kuhamia. Aise. Wanasema kwamba du, aise kwa chakula kitamu karibuni. Wanasema kwamba uwi wanume wenye jamani, jamani. Anasema Bayern Munich mimi nampa over 3.5, Man City nampa GG, Udinese nampa win, Aston Villa nampa win, Celta Vigo nampa win. Mambo yanaishia hapo. Wema Sepetu utachukua hela asubuhi. Tutagawana hela, hela ya chai tutapata uhakika. Wanasema kwamba sasa nyie mechi ina matokeo matatu, nyie mmeweka win or draw ili iweje? Wanasema kwamba mke wake lazima atafute jamani, mke wake lazima atafute pesa ya jamani, ameingia na ubia jamani, na hawa watu Diamond, msijifanye sisi hatujui. Ameingia ubia na kampuni ambayo iko Kenya, msijifanye nyie ndo mnajua sana. Wanasema kwamba Manchester United hachezi leo na kwanza hakuwa jamani. Wanasema kwamba sina Voda wala Tigo. Wanasema madam we tunakupenda sana, tunamla bosi wako muda sio mrefu. Wanasema aha, nimefungua app, nimejiunga, nimeweka hela, sasa nicheze, ghafla not found. Sasa ndo nini jamani nyie? Hamjaimarisha mitambo yenu Wema Sepetu. Kaeni chini mtafakari tena. Wanasema sasa mimi nataka nitembelee upepo wako. Wanasema kwamba semaje huyu? Jamani mbona hatujatoa mkeka? Wanasema kwamba da, ila Diamond anaweza sema okay, narudia. Anasema kama ni mwendo wa kubeti tu sio, lakini kumbukeni mnakosea sana, mnamkosea Mwenyezi Mungu, kamari haifai Wema Sepetu. Unasema kwamba Airtel huwezi kulipa malipo, ndo mnafeli hapo hapo. Kwa nini sasa Airtel inagoma kulipa malipo? Hapo ndo mnapofeli nyie, mnafeli kabisa, tena mnafeli zaidi. Unasema kwamba ya aisee, umezaliwa upya mama, uko vizuri sana. Unasema kwamba du, kwa hiyo Wema Sepetu asivi na wewe umerudi kwenye kamari. Ujue ni dhambi, lakini kumbuka kamari ni mchezo ambao sio haufai kabisa, alafu na wewe unajiingiza huku, mrembo kama wewe unakosea dada. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo tunapita nazo kila siku kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.